Sisi kama chama cha wavuvi ni kwamba tunashirikiana na BMU kwa sababu ya usafi wa mazingira ya pwani, baharini na fukwe. Wavuvi na watumiaji rasilimali za uvuvi ni wamoja. Kwa hivyo BMU imetunyanyua, imetufanya kwamba fukwe zetu ziwe safi na ziweze kuwa na thamani juu ya wale wanaotutembelea katika mambo ya utalii. Pia tumepata changamoto zaidi baada ya kuja SWIOfish. SWIOfish imeunganisha nguvu kubwa baina ya chama cha wavuvi na BMU kuwafanya kwamba sasa wawe na nguvu ya pamoja ili kuhakikisha kwamba mazingira ya fukwe na baharini inakuwa salama. Kwa hivyo kubwa naunga nguvu kwamba SWIOfish ni sehemu ambayo kwamba imetutia hamasa kubwa sana katika kuendeleza mambo ya usafi baharini na fukweni. Kwa hivyo tunaomba kwamba huu mradi uendelee ili tupate zaidi hamasa ya kufanya hili suala. Kwa kila wakati wanatutembelea na kutupa masomo mbalimbali kuhusu ufukwe, kwa sababu ni sehemu ya utalii na serikali imetilia nguvu suala la utalii hasa Bagamoyo, kwa sababu kuna vyanzo vingi vya utalii. Kwa hivyo vyanzo hivi vinataka vionekane mazingira yako safi. Kwa hivyo tunaomba kwamba mradi huu uendelee na tupate nguvu zaidi.
Kimsingi mimi niseme kwamba serikali walikuwa na dhana njema ya kuanzisha BMU katika vijiji mbalimbali ambavyo viko kwenye vyanzo vya bahari. Lakini tuzungumzie kabla ya kuwepo BMU, ni kitu ambacho hakipingiki. Tulikuwa tumepotea, Watanzania tulikuwa tumepotea na tulikuwa hatuzitendei haki rasilimali zitokanazo na bahari. Lakini kuwepo mpango wa BMU, inaonekana kabisa sasa hivi bahari inaendelea kuwa hai na tunapata bahari ya sasa na vizazi vinavyokuja. Lakini pia BMU imejaribu kutoa taaluma mbalimbali kama vile usafi, utunzaji wa kupanda koko na kuzitunza na kukata miti ya bahari ambavyo ni vyanzo vya chakula cha samaki kuto kukatwa kiholela. Lakini vile vile pia baada ya kutunza mazingira ya bahari, ongezeko la thamani ya samaki limeongezeka. Kwa hiyo jamii ambazo zinaishi kwenye mwambao wa bahari, hususan mkoa wa Tanga kwa ujumla, tuseme zao la bahari tunalitegemea sisi watu wa mwambao 90% kwamba linaweza likaendesha maisha yetu.
Wito wangu wale wavuvi ambao bado wanaendelea na hizi shughuli ambazo sio rasmi waache, kwa sababu wanapoacha hata wao watakuja wapate faida, lakini sio wao tu, hata watoto wao watakuja wafaidi hivyo hizo rasilimali tunazozitunza. Tunakomaa kwamba waache waache, ni kwa sababu tunataka zile samaki ziendelee kukua kule baharini. Zinapokuwa hata wao wanapokwenda kuvua wanapata, sio sawa na sasa hivi ambavyo wameshavuna zote zimekwisha. Kwa hiyo anapokwenda anarudi, hakuna kitu ambacho anakuwa anakipata.